Kwa hiyo nikiwa Sumbawanga nilisimamia ukarabati wa uwanja ule wa Nelson Mandela na tukahakikisha FA imekuja pale finali, nadhani ilikuwa ni Simba na Namungo. Kwa hiyo ilifanyika pale Sumbawanga, lakini nilihusika kwa kiasi cha 90% kufanya marekebisho yanayotakiwa pale katika ule uwanja. Mkuu wangu wa mkoa aliniamini akanipa kuwa mwenyekiti wa kamati na ile jambo lilifanyika vizuri. Lakini nikiwa pale tulitoa wazo kwamba kwa kamishna jenerali wa magereza kwamba tumekarabati uwanja, fainali ikiisha hakuna kitakachoendelea. Kwa hiyo tukamshawishi ailete Tanzania Prison pale. Na nikiwa pale Tanzania Prison nilimaliza msimu vizuri. Nilipoondoka nikasikia timu inasuasua, wakaamua wenyewe kuirudisha Mbeya. Lakini nimetoka Sumbawanga nikahamia Moshi. Niliwashika mkono Polisi Tanzania na tukamaliza katika nafasi 10 za juu. Nakumbuka wakati fulani uwanja wa ushirika ukifungiwa na TFF, nimekuwa nikikesha pale uwanjani kuhakikisha kwamba Polisi Tanzania mechi zake zinafanyika pale. Lakini pia nilikuwa natoa support na kuwaunganisha wadau. Kuwaunganisha wadau, kuwaunganisha wanachama. Nilikuwa nikizungumza mara kwa mara na wachezaji, benchi la ufundi. Wakati mwingine nilikuwa natoa pesa zangu kutibu majeruhi wa timu. Nimefanya hivyo mara kadhaa. Kwa hivyo nilipoondoka Moshi, Polisi Tanzania yenyewe pia ikawa imepotea katika ramani ambayo sasa hivi imeshuka.
Na mpaka sasa hivi imeshuka.
Lakini mimi nilihamia Arusha. Nilipokuwa Arusha pale hatukuwa na timu ya Premier League. Lakini nilifanya kazi ya ziada kuifanya timu ya AFC isiteremke kabisa kwenda huko, ilikuwa inatakiwa kuwa iondolewe kabisa kutoka daraja la kwanza. Kwa hiyo niliisimamia iendelee kuexist. Lakini pia hata timu ya Mbuni nimeipa support kubwa sana na ilimaliza katika nafasi za juu katika hii ligi ya NBC ambayo inaendelea wakati niko pale.
Dimbani. Dimbani.